Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat As-Saff, na jana tulisimama katika aya ya 9, aya 8 na 9 tumeipitia jana. Kwa hivyo tukasimama ili tuendelee leo aya ya 10, aya 8 na 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Tutizame yale ya nyuma kidogo ili nini tuweze kuunganisha na aya za leo. Wanataka kuzima nuru ya Allah biafwahihim, kwa vinywa vyao na vifua vyao na midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu ndiye anayekamilisha. Wallahu yutimmu nurihi. Lakini haijaja katika mfumo wa fi'l. Wallahu yutimmu, anatimiza wakati maalumu tu kwa wakati wa kitendo, lakini mutimu kama iko ism noun hapa inakuwa daiman huwa mutimu. Halafu pia akasema mutimu na mutimmun ndio zaidi hasa linurihi, mutimun nuruhu, mutimun nuruhu yake itatimia, itatimia tu nuru yake ina zito zaidi ukitia dhamma tena, mutimun nuruhu ni kwa kukamilisha tu. Na hapa na Mwenyezi Mungu atakamilisha nuru yake, mutimu nurihi walau kariha alkafirun, hata ijapokuwa makafiri watachukia na wachukie. Na tukasema hapa wanataka kuzima, liyutfiu, yani nini? Wafiche, wafunike, izime. Unapotaka kuzima kitu ukiwekea nguo kwa moto, ukiweka guo, ukiweka kitu moto unazimika, sio? Kwa hivyo itfaa ndio maana nini? Kufunika, to cover. Na hawa alkafiruna wenye kutaka wafunikao, alkafiruna makafiri wafunikao, basi wanafunika bure, wataweza kuzima vifua vyao, vinywa vyao, upepo wao wa kuzimia, watazima nuru ya Allah, nuru samawati wal ardh, nuru ya Allah abadan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake, wa huwa alislam. Qurani itafika kila pahala, ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hidayah itafika kila pahala, siratu mustaqim, njia ya kupita itajulikana na kila mmoja, njia safi kabisa. Kwa hivyo wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha almushrikun. Huwa alladhi, ni yeye ambaye, na tumesema huwa alladhi arsala rasulahu, yeye ambaye aliyemtuma mtume wake. Arsala rasulahu, neno moja, rasala yarsilu, rusul, rasul, arsala, ujumbe yani kupeleka, risala, barua inopelekwa kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine, sio? Rusulu, risala. Arsala, ametuma, amepeleka, rasulahu, mjumbe wake, mtume wake, umefahamu? Kwa hivyo hapa kama tulivyosema katika aya ya 5 na ya 6, wa idh qala Musa ibn Maryam, wa idh qala Isa Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tudhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na mnajua vizuri kama mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Na akasema idh qala Isa ibn Maryam, akasema ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Lakini hapa katika aya hii anapotajwa Mtume Muhammad, kule Musa na Isa wamejisemea wenyewe, wamejitetea. Hapa anasemewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi, ni yeye Allah ambaye arsala rasulahu. Taibu, ipi zaidi na heshima zaidi, akusemee Mwenyezi Mungu au useme mwenyewe? Bila shaka huwa alladhi arsala rasulahu, amempeleka bilhuda, kwa kumpa Qur'ani, kwa kumpa hidaya. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, sio? Dhalika alkitabu la raiba fihi, alafu hudan Ni uongofu lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Kwa hivyo hichi kitabu ndio hudan, eh? Na hapa kaambia nini? Anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, akampa uongofu. Ndio hiyo dhalika alkitabu, ndio Qur'ani. Bilhuda, kwa Qur'ani, kwa nuru, kwa bilhuda wa dini alhaqi, na dini ya haqi, liyudhhirahu ala dini kullihi, liyudhhirahu ala dini kullihi, liyuliyahu, ulu iko juu kabisa, ala dini zote, ala dini, adini biljins hapa, lakini tufid aljins dini, walakin almaqsud manake nini? Almaqsud huwa aladyan kullaha, aladyan liyudhhirahu ala dini, ala aladyan kullaha walau kariha almushrikun. Tayeb, hapa huu ujumbe uliokuja Qur'ani umeshukia nani? Unawalingania nani mwanzo kabisa kabla watu wote? Si washirikina wa Maka, Makureshi, au sio? Taibu wao walipenda hiyo au walipiga vita? Walipiga vita. Kwa hivyo unaona neno munasab kabisa hapa mushrikun, walau kariha mushrikun. Kwa nini mushrikun? Kwa sababu wao ndio waliochukia mwanzo kabla watu wote. Na kila anayemshirikisha Mwenyezi Mungu asiyemtaka Allah kuwa ni mmoja, huwa Allahu al-ahad as-samad, ikiwa hamtaki basi inakuwa anamshirikisha. Na kwa hivyo kila anayepinga ataingia katika listi ya mushrikun, walau kariha al-mushrikun. Lakini kule kafirun wafunikao, walau kariha nini al-kafiruna, wenye kufunika, kwa sababu itadhihiri, ataitimiza nuru yake, itafika kila pahala ulimwengu mzima, au sivyo? Kwa hivyo hapa kila mmoja ina maana yake katika kutumika walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun, inakwenda pamoja na nini na aya ilivyo, Nafikiri wazi, clear, imefahamika vizuri, Walau kariha almushrikun, hata wakichukia washirikina, watachukia wasichukie, Mwenyezi Mungu kamejalia dini yake liyudhhirahu ala dini kulli. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wake maeneo yaliyofika Uislamu ulikuwa na nguvu. Akasema hatukaa washirikina tena baada amikum hadha, wapeni 4 shuhur, miezi 4 ya kumaliza maliza na kufunga virago vyao, au sivyo? Katika surati Tauba, iliposhuka tu surati Tauba, alipotuma Saidina Ali katika mwaka wa Hijjatul Wadaa, la hija mwaka 9, mwaka 9 Hijri, mwaka 10 kahiji mwenyewe Mtume katangulia mbele mahujaji. Mwaka 9 akampeleka Abubakar Siddiq, nenda kawahijishe watu kwa niaba yangu. Kamwelekeza alivyomwelekeza, lakini kuna mwingine la mpaka ni khudhu anni manasikakum. Pale itapokuja mwakani, hiyo ndio itakuwa official tena, hijjatul wadaa ndio hija ya kufatwa, khudhu anni manasikakum, kama alivyowaambia Mtume. Sasa chukueni kwangu mie manasiki yenu, namna ya kufanya ibada, kama alivyosema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniamini sali. Wakati wa kwenda kuhija akasema chukueni kwangu mimi manasiki. Ile ya kabla ya Abubakar mwaka 9 Hijri, mwaka 8, mwaka 7, mwaka 6, mwaka hajahajiri Mtume bado yuko Maka, mwaka ambao walikuja watu wa Madina kina Al-Khazraji wakakutana naye wakaambia mimi ni mtume mpya. Walikuwa wanaabudu ibada ya hija ya zamani, hija ya Kaaba iliyojaa masanamu ndani. Lakini ngojeni tu, itafika wakati wake masanamu yote yatavunjwa. Mwaka 8 Hijri masanamu yote yamevunjwa. Mwaka 9 Hijri anakwenda Abubakar Siddiq kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahijisha watu, yeye ndio leader, kiongozi wa hija, akahiji na kwa vile alivyofahamu yeye alivyofahamishwa. Lakini hija hasa inakuja ile kufaridhishwa na kuwa official rasmi kwa ajili ya watu wote mpaka siku ya Kiyama, siku alo hiji Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 10 Hijri. Akishamaliza hiyo khalas, ndio kazi ya mwisho, fardhi ya mwisho kufaridhishwa ilikuwa ni hija mwaka 10, khalas shatekeleza. Alyawma akmaltu lakum dinakum, alyawma akmaltu lakum dinakum. Ndio hivyo, idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Imebakia sasa, iliyobakia nini sasa? Kazi imekwisha, masala ya mambo ya ibada yote yameshafahamishwa. Kwa hivyo Tukitizama wakati wake alipotoa amri kwamba nenda watangazie, kapelekwa Abubakar Siddiq, wewe kaongoze watu ile hija yenyewe. Ya Ali fuata na wewe baadaye, wewe nenda katoe khutba kwa niaba yangu kwamba huu ndo mwaka wa mwisho waabudu masanamu, hawakai hapa. Masanamu tumeshavunja mwaka 8 mwaka jana, mwaka huu mwaka 9 Hijri, unaenda kuambia tu kwamba bado nakupeni muda miezi 4, 4 ashhur. Ukisoma mwanzo surati Tauba maelezo haya hapo yanaelezwa namna gani hija ya mwaka 9 ya Abubakar Siddiq na Ali kupewa amri na Mtume kwamba watu baada hapa wapewe watu ambao walikuwa na ahadi na Mtume wanapewa miezi 4, waliokuwa na ahadi waondoke. Taban unapoeleza surati Tauba haya unakuja kwa maelezo kwa urefu na mapana, lakini imedhihiri na akasema baada hapa hazitochanganyika dini mbili katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa abadan. Kwa hivyo amri khalas imeshakatwa kwamba hapa Uislamu basi, na ndio kwa maana waliozuia wasiingie washirikina na kudanis na uchafu wao maeneo matakatifu, naam, ni kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tukiendelea hapa, liyudhhirahu ala din, liyuliyahu, liyansurahu, liyumakkinahu, yote maana nini? Ili ishinde juu ya dini zote, ibakie dini ya Uislamu ndio dini iliyokuwa. Na sasa mnaona namna gani Uislamu unavyopiga hatua, wanashindana karibu na kufika kwenye mguso, wako hivi pamoja, wanakwenda baina Ukristo na Uislamu. Mwanzo walikuwa wako wengi sana Wakristo, lakini sasa Uislamu kwa idadi wanasema baina 1.5 milioni na wale kidogo zaidi, kwa milioni ngapi? Kidogo tu zaidi. Yaani wao kuna wanafukuzana, nani mwenye pumzi nyingi na nani mwenye hatua kubwa za kufikia mguso. Unajua mguso ndio nini? Yaumul Qiyama. Kabla ya kiyama liyudhhira ala dini kulli, mpaka kutokea kwamba dunia itatoweka na hakuna faida tena dunia hii, ulimwengu wa starehe wa milele au adhabu ya milele. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Basi hapo tena ndio mguso wenyewe, kwenye mguso Mwenyezi Mungu asaliyudhhira, wallahu mutimmu nuri, Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake. Kwa hivyo hapa tukitizama imekuja kauli hii liyudhhira ala dini kullihi walau kariha almushrikun, hata wakichukia washirikina. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul azim. Tukitazama maana kwa ujumla kwanza, halafu baadaye tutachambua chambua inshallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, je, nikuonyesheni nikuonyesheni au nikuonesheni? Kuonya wala kuona? Kuona, onyo la, nikuonyesheni. Hapa imeandikwa kuonyesheni, nikuonesheni, kuonesha dalil yule anakuonyesha njia, to guide you, anakuguide guide yule anachukua matourist na nani anaitwa guide yule, sio dalili anasema chochote chenye kukufikisha pale usipopajua, pale palipofichika na kwa dalili natumika yadul dalili. Kwa hivyo hapa hal adullukum, haitachambua zaidi, kuna maana mambo yaliyofichika fichika hapa tutakayojua inshallah. Hal adullukum ala tijara, nikuonyesheni biashara, ala tunjikum, yenye itakayokuokoeni min adhabin alim, na adhabu iliyochungu. Biashara yenyewe tuminuna billahi wa rasulihi, muamini Allah na mtume wake, watujahiduna, na mpigane jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Dhalikum, hayo mliotajiwa, dhalikum khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Tayib, Tulisema kabla katika ufunguzi kwamba aya hii imeshuka waliposema kwamba yale tungejua ahabu la amali ila Allah, ambazo amali zilizokuwa nzuri kabisa anazipenda Allah ili tufanye. Wakawa na hamu kujua Mwenyezi Mungu anapenda nini. Mwanzo mwanzo Waislamu na nini hasa wamshahajiri wa Madina, haya kashuka chuma hichi. Je, nikuonesheni tijara biashara mnataka kufanya na Mwenyezi Mungu itakokuna adhabu muamini kwanza, imani tayari wanayo. Jihadi je, watu wengine wakarudi nyuma wakataraja kwa nini? Wakajenda. Ndio ikaja mwanzo aya, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema mambo msiyofanya? Simesema nyinyi mtakujua habul amal. Taibu hii amali mambo sasa tuuminu billahi habul amal ni tijara itakayokuwa na adhabu. Kuna nzuri zaidi kuliko hiyo, tijaratin tunjiku min adhabin alim, si ndio habul amal itakuwa? Kwa maana nyingine biashara na Mwenyezi Mungu ambayo itakuwa na adhabu kali. Nyinyi mnataka kufanya habla amali kwa lengo lenu ni, hebu niambieni. Lengo letu tusiingie motoni, au ndio tupate pepo, hata inshallah ile economy ukipata basi inatosha, au sio? Ala, lakini muhimu nini? Ni wafaman zuhziha anin nar, kwanza azuiliwe asiingie katika moto, halafu tena udkhila aljanna, akatiwa peponi. Huyo ndio mwenye fawz anapata, faqad faz. Na tunjiku min adhabin alim, akaambiwa tuminuna billahi wa rasulihi, kumwamini Allah na mtume wake na jihad fi sabilillah, na mtumie mali zenu na nafsi zenu, hiyo khairu lakum, kama mnajua. Ikiwa hamjui basi ndio sasa mnapashwa, in kuntum ta'lamun. Haya, tuje hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, unaposikia daima ya ayyuhalladhina amanu, hadha annida ni wito min Allahi, kutoka kwake mwenyewe. Yunadi man, anamwita nani? Yule aliyeweka akdi na ahdi na Mola wake, ya Rab,